Habari mrembo.
Nzuri sana.
Tumepata message yako ya lipa deni. Ya toboa siri.
Eh? Ndio ya pili.
Uko nayo siri?
Eh.
Aya, toboa.
Sasa nilikuwa nasema hivi,
Eh.
tunakaa na mama fulani kwa plot.
Ehe.
Sasa huyo mama ako na paka huwa ina change kila usiku.
Eh. Ebu ongeza sauti. Ati paka ina change.
Eh, inakaa ni nyoka kila usiku. Sasa siku moja
Eh.
nikaenda kuigonga, akaniambia nisiigonge juu ni rafiki yangu. Sasa hivyo akiniambia nisiigonge,
Ebu goja, ebu goja. Hii ploti mnaishi na huyo mama kwa nyumba moja ama uko kwa nyumba yake, ni jirani yako?
ni jirani.
Ehe, sasa ati hii paka yake inabadilika inakuwa nyoka usiku.
Eh.
Mchana ni paka, usiku ni nyoka.
Eh.
Ehe, sasa ulikuwa unataka kuua nyoka ama paka?
Sasa paka kuiondoa itoke kwangu.
Oh, kuiondoa. Hiyo ilikuwa sasa ni mchana.
Eh, sasa naiondoa juu mimi sitakangi paka.
Ehe.
Sasa nikiondoa akaniambia nisiigonge.
Mm. Usigonge hiyo paka.
Sasa nisigonge hiyo paka. Sasa mausiku mausiku nikaenda kwake, kulikuwa na kitu nilikuwa naendea kwake.
Ehe.
Hivyo tu niliendea ile paka iliniangalia, nikaona ni kama yeye.
Ehe.
Alafu tukakaa dakika kidogo, nikaona ni nyoka.
Ala.
Akaniambia
Ehe.
hiyo kitu hiyo vyenye imechange katani nyoka hiyo ndio ufanya asiwe analipa pesa kwa hiyo plot. Juu ikiangalia landlord anachanganyikiwa, anakaa kama amelipwa na hajalipwa.
Haya, hiyo ni paka nyoka ya utegi.
Eh, hata saa hii iko na ako miaka 3.
Sasa
Eh?
ati ameishi huko bure
Eh, miaka 3 sasa inaisha.
3 years.
Eh, sasa ikiangalia landlord
Landlord
anachanganyikiwa akili, anaona tu kama amelipwa.
landlord anakuwa zozoi.
Eh,
Sasa hii siri unataka kutobolea nani? Landlord ama nani?
nataka kutombolea landlord.
Landlord ajue huo mama hajamulipa miaka 3.
Miaka 3, na sisi tukikaa hadi mwezi mmoja huwa anatufungia nyumba, so ajue ni nyoka yenye anapatananga nayo kwa geti kila asubuhi.
Nyoka ama paka?
Paka yenye anapatananga nayo kila asubuhi, ajue ni nyoka na ilimchanganya akili, ndo maana anasema hata huyo mama huwa amukeleleshi mambo ya kulipa renti, but sisi anatukeleleshanga.
Uh-huh. Hey, sasa huyu landlord wenu ni mwanaume?
Ni mwanamume.
Hey, mtobolee siri.
Sasa hello,
Mtobolee siri, tobolea landlord.
sasa anatombolea landlord wa Kiambu, place inaitwa Murera. Ule mama ana ile paka anapatanga kwa geti kila asubuhi, hiyo si paka, hiyo ni nyoka, na ndo maana ule mama anakaanga second floor amlipangi pesa, ajua ako na miaka 3 ajai mlipa hadi wa leo.
Ah, tuna hope imetoboka.
Eh, nimetomboka.
Hapo sawa mrembo.
Haya.